Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi huo huo wa Samia. Kwanza mimi nina swali ambayo najiuliza. Hivi hatuoni kama Samia anaenda kuongoza miaka 15? Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5, amekuwa rais kwa miaka 5 tena, na sasa tunaenda kumpa miaka 5 mingine. Hatuoni kwamba ameongoza kwa miaka 15 na amevunja katiba? Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Juzi katuambia eti Tanzania uchumi umekuwa kuliko Marekani. Hata kipofu jamani na kiziwi hili jambo akisikiliza anachanganyikiwa kabisa. Ni namna ya kiongozi aliyechanganyikiwa. Ni namna ya kiongozi ambaye haoni dira mbele yake. Sijui kitu gani kinamchanganya. Ndio maana CCM wamebakia kulindwa na dola ama polisi. Nilikuwa najaribu kupata takwimu za polisi. Nauliza, hivi Tanzania nzima polisi wako wangapi? Naambiwa hawazidi 100,000. Sasa kama polisi hawazidi 100,000, sisi wa Tanzania tunakaribia milioni 60, si ndio makamu mwenyekiti? Hebu tugawane na hawa 100,000, sisimizi tu. Si kama unakanyaga simizi. Hivi kweli polisi ambao wana njaa kama sisi, leo tukiamua kushughulika nao watabaki salama? 100,000 kwa milioni 60. Kwanza CCM juzi wametuambia wako milioni 13, wachache sana. Sisi wa Tanzania tukisema tumechoka, tunataka kufanya mabadiliko kwenye nchi yetu, tunaweza kufanya mabadiliko. Haswa wanawake. Wanatushinda nini hao? Tunawazaa wenyewe bwana. Hivyo walivyovaa tu ukiwaangalia ni fedha za kodi zetu. Ndio usmati huo. Hawana mashamba ya kulima hawa. Lakini leo wamekubali kutumika na Chama cha Mapinduzi. Alafu naomba niwaulize, si tuna tabia moja Waswahili, si ndio? Mwizi anakuja kwako anaiba, unamwangalia, si ndio? Kesho anakuja anaiba tena, bado unamwangalia tu. Kesho kutwa unasema ah, nitatengeneza geti bwana niweze kulinda. Hivi tukikamataga wezi tukawapeleka pale kituo cha polisi Urafiki, kesho akitoka nini kinamkuta? Nini kinamkuta? CCM ni wezi ambao wanaiba, wameiba mali zetu, wamechoka. Sasa wameamua kuiba uongozi. Mwizi tunamwachia tu, tunamwangalia. Acheni woga. Mwizi tunamwangalia tu, tunamwangalia anatuibia. Sasa hivi tumesema wanavyotaka tunataka. Ng'ombe atachinjwa popote alipoelekea. Akielekea Kibra tutachinja, akielekea kwingineko tunachinja.